Serikali imetuwekea utaratibu mzuri, imetuletea watendaji wa vijiji, imetuletea watendaji wa kata, imetuletea jeshi la polisi, imetuletea mahakama. Hivyo vyote vyombo vya dola ni kwa ajili ya kutatua changamoto zetu. Swala la kuchukua sheria mkononi ni swala baya sana, na laani tendo hili na lisije likajirudia tena kwa Songambele.
Hawa wahalifu ambao wanataka kujenga chuki, tushirikiane pamoja na jeshi la polisi kuwasaka usiku na mchana. Kamata vijana ambao wanacheza pool table ovyo, kamata vijana wanaocheza kamari, wanafahamu. Kamata walevi ambao wanakaa vilabuni, kamata wote hao, watakuambia ni nani amefanya uhuni. Tuko hapa kwa ajili ya kusimamia ulinzi na usalama wa wananchi wetu. Tunamsindikiza ndugu yetu, lakini tunasindikiza wengine na kwenda lock up. Wamejaa hapa waliojua kwamba nani alifanya jambo hili.
Mimi nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Huyu ndugu yangu ni shemeji yangu, nilikuwa namjua vizuri, lakini haya mambo Songambele yanatokea kila wakati. Jamani, hebu tujaribu kuchunguza vizuri ili kusudi serikali tuisaidie, na sisi kama sisi viongozi wenu, yani sasa hivi mmetuchanganya sana.